Mambo yafuatayo yatatufanya tuachwe na Yesu. Mambo yafuatayo yatatufanya tuachwe na Yesu. Jambo la kwanza, dhambi. Dhambi itatufanya tuachwe na Yesu. Na ndo kitu kikubwa, ndo kitu kikubwa. Injili zinahubiriwa kwa sababu dhambi ipo. Injili zinahubiriwa kwa sababu dhambi ipo. Na Yesu anataka nini? Yesu anataka tuache dhambi. Yesu anataka tuache dhambi. Anasema hivi, Mungu wetu hana ushirika, hana ushirika na dhambi, hana ushirika kabisa. Maisha unayoishi yanaweza yakakufanya kipindi Yesu anarudi ukaachwa. Dhambi unayoifanya yawezekana unaweza ukasema ni ndogo tu, ni ndogo tu, nimedanganya tu, nimesengenya tu. Kusengenya unaweza usitumie neno kusengenya kwa sababu linaonekana kubwa kubwa. Nimesengenya, nilikuwa nasema naye. Tunapooza maneno, yaani isionekane kama ni dhambi, lakini anasema jihadharini sana na ile dhambi kuzingayo kwa upesi. Yaani kuna vitu vidogo vidogo ukivifanya vinaonekana sio dhambi. Nikimwambia tu nipo Kariakoo, lakini upo Tandale. Sio dhambi. Nimemwambia tu sinaenda tu mara moja. Hapana, ni dhambi. Chuki ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 59 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema, tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Hata hataki kusikia. Anasema mkono wake sio mfupi, wala sikio lake sio kwamba sikio la Mungu alisikii, linasikia. Na mkono wake sio kwamba mfupi, hauwezi kukukuta wewe, unaweza kukukuta, lakini kuna vizuizi ambavyo vinaufanya Mungu azibe masikio yake. Yeye anasema yeye ni mtakatifu na anapendezwa na watakatifu, hachangamani na uovu. Lakini anasema kuna vitu ambavyo vinamfanya azibe masikio. Unaweza ukawa unaomba lakini maombi yako yasifike kokote. Ameziba masikio kutokana na maisha unayoishi, kutokana na dhambi unazozifanya, kutokana na vitu unavyovifanya. Unaweza ukamfanya Mungu asiwasiliane na wewe. Sio kwamba hana masikio, sio kwamba hawezi kukufikia, anaweza, lakini maisha unayoyaishi yamefanya Mungu asifanye kazi na wewe. Kuna kipindi huwa tunasema Roho Mtakatifu ameondoka. Roho Mtakatifu huwa anaacha kufanya kazi na mtu endapo yule mtu ameacha ushirika na Mungu. Yaani yupo, lakini anaacha kufanya kazi na wewe kutokana na maisha unayoishi. Kila ukitaka kufanya lililo jema kutokana na maisha unayoishi, unaona unashindwa. Roho Mtakatifu umemzimisha, hafanyi tena kazi na wewe kutokana na maisha ambayo wewe umechagua kuyaishi. Kwa hiyo dhambi ni kitu ambacho kitatufanya tuachwe. Yesu atakaporudi atatuacha kwa sababu ya dhambi tunazozifanya. Jambo la pili, mazoea ya wokovu. Mazoea ya wokovu, kuuzoelea msalaba, kuuzoelea msalaba. Hatujafika hatua tukamuona Yesu amefanya kitu gani. Hatujafika hatua tukaona ile kazi ya Yesu aliyoifanya, tukajikuta tunaenenda tu. Nikiita na mimi nikiitwa nimeokoka ni sawa tu. Na ndio maana hata tukiingia huko mtaani tukimuulizia kila mmoja anakuambia nimeokoka. Nimeokoka. Lakini wokovu ukitaka kuangalia neno wokovu, maisha anayoyaishi na maneno anayozungumza kwamba ni wokovu ni vitu viwili tofauti. Watu waliookoka hawako hivyo. Usiwe miongoni mwao, usiuzoelee wokovu. Yesu anakataa maisha ya mazoea. Tunamuona Samsoni. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Mungu alikuwa anamtumia kwa viwango vikubwa. Mungu alikuwa anasema naye. Mungu alimwekea hazina kubwa ya kuweza kuwa karibu naye ili watu waendelee kumfahamu Mungu. Akafikia hatua wakati akiendelea katika kujaribiwa, ndani yake akaanza kuingia mazoea, akashindwa kumsahau, akaanza kumsahau Mungu. Kama alikuwa akiamka asubuhi akiomba, ikafikia hatua sasa Yale maombi niliyoyaomba jana, basi na hayo hayo Mungu umeshayasikia. Ilifika kipindi kuna watu fulani tulikuwaga nao, ikifika kipindi cha kuomba, ametoka huko amechoka, ikafika hatua asema kila siku nachoka. Akafika pale akaandika pale juu, yani kwenye ukuta wake, kaandika karatasi pale kwamba Mungu, naomba unilinde usiku huu napumzika, asante. Akalibandika pale karatasi. Kwa hiyo akienda kwenye shughuli zake, akirudi tu, akitaka kwenda kulala anasema Mungu angalia pale, anaenda kulala. Kwa hiyo akawa sasa na mazoea ya namna hiyo, akaendelea na mazoea ya namna hiyo. Samsoni anafikia hatua anasema nitafanya kama nilivyofanya jana, asijue kama Mungu amekwisha kumwacha. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 16 mstari ule wa 20 na 21, Samsoni anasema nitafanya kama nilivyoweza kufanya jana, nitaamka, nitajikunja na hatimaye nitawapiga watu hawa. Asitambue kwamba Mungu amekwisha kumwacha. Aliendelea kuishi maisha ya mazoea. Usiishi maisha ya mazoea ya wokovu. Utazame msalaba kila itwapo leo. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alitamani litokee badiliko kwenye maisha yako. Usiishi kama ulivyoishi jana, ila tamani kuongezeka kila itwapo leo. Tamani kupanda kiwango kingine cha kumjua Mungu. Usiishi na wokovu wa jana, eti mwaka jana nilikuwa hivi, natamani mimi kile kipindi cha mwaka jana. Tamani kusonga mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafunga mara moja, basi mwaka huu nitajitahidi nifunge hata angalau mara mbili, mara tatu. Sitafunga tena kama nilivyofunga mwaka jana, lakini nitafunga zaidi. Haleluya. Maisha ya mazoea Mungu hayataki. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukaishi maisha fulani fulani, lakini Biblia inazungumza kwamba unaweza ukapokea maonyo. Kuna wachungaji wetu hapa wanaweza wakakuonya. Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake huvunjika ghafla. Ukisoma ile Mithali 29 ule mstari wa kwanza. Kwa hiyo Mungu amewaamini hawa wachungaji wetu kwa habari ya kutusaidia ili tusiishi maisha ya kawaida, tusiishi maisha ya mazoea. Anapokuita kwamba jambo hili haliendi hivi, jambo hili natakiwa likae hivi, kubaliana na maonyo. Vinginevyo Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake huvunjika ghafla, wala hapati dawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia vitu ambavyo ukivifanya utaachwa na Yesu. Yesu akirudi atakuacha. Yesu akirudi hataenda na wewe kutokana na vile ambavyo utavifanya. Lakini pia kuto kulipa gharama, kuto kulipa gharama, kuto kulipa gharama. Kitabu kile cha Mathayo 10:37 hadi 39. Ampendaye baba kuliko yeye, Yesu anasema hamstahili. Ampendaye mwana kuliko yeye hamstahili. Apendaye wazazi wake hamstahili kuliko yeye. Yaani anatamani nafasi ya kwanza iwe ni Mungu kwenye maisha yako. Yaani kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitaka, anatamani wewe uchukue nafasi, yeye achukue nafasi ndani yako. Watu wengi leo hii hatujakubali kulipa gharama. Hatujakubali kulipa gharama. Na imefikia hatua tukatanguliza vitu. Mambo yale tunayoyapenda ndiyo tumeyapa kipaumbele. Hatukubaliani kuyaacha. Hatuyaachi hivi hivi. Niwaache wale marafiki zangu tuliokuwa tunacheza nao ngoma. Nitawaachaje wale watu? Nitawaachaje wale watu? Haiwezekani. Wokovu ndio nifanye hivi. Wokovu ndio unibane kiasi hiki. Wokovu ndio unaninyima uhuru. Hapana. Yesu anasema hivi, ukivitanguliza hivyo, kaendelee kufanya hivyo vitu. Kwa sababu hauwezi kuwatumikia mabwana hawa wawili. Kitu chochote ulichokiweka nafasi ya kwanza kabla ya Mungu wako, huyo ni Mungu wako. Kwa hiyo Yesu atarudi nyuma, atakuacha uendelee. Uendelee na mambo yako, uendelee kufanya. Itafika hatua utaelewa. Itafika hatua utafahamu nini madhara ya jambo hilo. Na hilo jambo ambalo utakuwa ukilifanya, lengo lake ni kukupeleka katika jehanamu. Jambo jingine, Jambo jingine, kushindwa kuwatambua maadui zetu. Unashindwa kuwatambua maadui zetu, kushindwa kuwatambua maadui zetu na kuwashinda. Adui yetu ni nani? Kuna maadui wa aina tatu. Kuna maadui wa aina tatu. Hawa maadui ukishindwa kuwatambua lakini pia kuwashughulikia, wanaweza wakakushughulikia ukamkosa Mungu. Kushindwa kuwatambua maadui zetu. Adui wa kwanza, adui wa kwanza, adui wa kwanza ni mwili wako. Mwili wako ni adui wa kwanza. Anasema miili yetu hushindana na roho. Miili yetu inashindana na roho. Kisoma Wagalatia ile sura ya 5:17, mwili hushindana na roho. Inafika hatua unaupa mwili kipaumbele, unaufuata mwili. Chochote ambacho kinataka mwili unataka kukifanya unakipa tu. Yaani hautabishi wakati mwingine mwili wako ukajisikia kwamba hiki kitu sitakiwi kufanya, lakini kila kinachohitajika kufanyika mwili unahitaji na wewe unatamani kuupa. Ukiupa kipaumbele mwili wako utakuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuendesha. Jambo la pili, adui wa pili ni dunia. Dunia ina maisha yake ambayo ni tofauti na maisha ya kimungu. Dunia ina staili yake ya maisha vile inavyoenenda. Na ndio maana kwenye kile kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, anazungumzia Yohana wa kwanza ile 2:15, 16 na 17, anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichopo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 hadi 17. Hayo mambo yote shetani bado hajahusishwa. Yaani hivyo vitu shetani bado hajahusishwa. Adui wa kwanza ni mwili, adui wa kwanza ni wa pili ni dunia, adui wa tatu ni shetani. Shetani ndiye anayeongoza haya mambo yote, na ndio maana anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi yake ni kuondoa kile ambacho kinapandwa ndani yako. Yaani shetani kazi yake yeye kuona kwamba mambo yako hayaendelei, mambo yako hayafanikiwi, kuondoa kile ambacho Mungu anakusudia kwako. Nikutolee mfano, nikutolee mfano. Fungua kitabu kile cha Isaya, Isaya 55. Isaya 55. Tusome ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuzalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Kitu gani kinachotokea hapo kwenye hilo neno? Hilo neno ukiendelea kusoma utaona kazi ambayo adui huwa anaifanya. Neno la Mungu linapokuja ndani yetu huwa linakuja na agenda za aina mbili. Agenda ya kwanza ni kufanyika chakula ndani yako. Yaani huwa linakuja neno la wakati huo ili liweze kukusaidia kwa wakati huo unaohitaji. Lakini agenda ya pili, neno la Mungu linakuja kwako kama mbegu itakayokusaidia kwa ajili ya siku nyingine, kwa ajili ya siku inayofuata. Hapa anazungumzia kwenye kitabu cha Isaya, anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji. Kwa hiyo neno la Mungu hapo tunaona ni kama mvua na theluji. Anasema kutoka mbinguni wala hairudi. Neno la Mungu linapohubiriwa mahali hapa huwa halirudi hivi hivi. Linakusudia kuna kitu kitatokea, kuna jambo litatokea. Alafu anasema bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Kwa hiyo mbegu inasimama baada ya neno ambalo litakalo kusaidia kwa maisha ya hapo baadaye. Lakini hili neno linapokuja kwako linafanyika chakula kwa sasa hivi. Roho yako inataka nini? Anataka uishije?
Hili neno la Mungu linapokuja kwako kwa muda huo lenyewe ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo hilo neno la Mungu linapokuja kwako kwa kesho ni mbegu. Na ndio maana mbegu inaweza ikastahimili kwa muda mrefu, tukahifadhi mbegu ikatusaidia hapo baadaye. Lakini chakula kikisha kuwa ni chakula kina uwezo wa kuharibika. Tukishapika chakula kikibaki kesho kimeshaharibika. Lakini neno la Mungu linapokuja kwako lina mazingira mawili. Mazingira ya kwanza ni kufanyika chakula. Mazingira ya pili, hicho chakula kinachambuliwa inakuwa ni mbegu itakayokusaidia utakapokutana na mambo magumu. Lile neno ambalo lilikuwa ni mbegu ndani yako ndilo litaanza kuota ndani yako.